Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ninaomba nikukaribishe sana, lakini pia kwa niaba ya wenzangu, kwanza kabisa tunakupongeza sana. Tunakupongeza sana na tumefurahi kama watumishi kuweza kurudi katika Wizara ya Maji. Tunatambua moyo wako wa kupambana, moyo wako wa kutaka kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuhakikisha tunawatua kina mama ndoo vichwani. Naamini Mheshimiwa Rais alikuona na tunaamini na sisi wasaidizi wako tunaye kiongozi ambaye atatuongoza kuhakikisha tunaendelea kuwa msaada kwake lakini kwa serikali.
Ndugu zangu, sio rahisi sana. Mimi katika maisha yangu, naomba nirudie tena historia yangu kiufupi tu. Mimi nimemaliza chuo 2013-14. Sikuwahi kufanya kazi yoyote. Familia yangu ya kawaida sana, ni mtoto wa mama ntilie, lakini nilikuwa na ndoto siku moja nikimaliza masomo yangu nikaisaidie jamii yangu ya Pangani. Na nimemaliza kweli, nilipofika mimi nikasikia mambo ya ubunge, nikamwambia mama naomba nigombee ubunge. Akaniambia mwanangu usinitafutie balaa. Nikamwambia hapana mama, mimi nagombea na nitashinda tu, Mungu yupo. Na kweli watu walikuwa na pesa zaidi ya 11, lakini nilishinda mimi. Niliwashangaza watu, lakini nini naonyesha Mungu yupo, uwe na dhamira tu ya kweli. La lingine ambalo tumeingia kwenye bunge, tupo wabunge wengi sana, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akaniteua mimi kwa mara ya kwanza kuwa naibu waziri wa maji. Akasema du, mambo mimi naweza kweli, lakini Mungu ni mwema sana. Namshukuru Mungu, na washukuru mawaziri waliopita, Mheshimiwa Kamwelwe na Mheshimiwa Mbarawa, wamenifundisha kazi vizuri sana. Lakini kwa namna ya kipekee wataalamu wote wa Wizara ya Maji mmenipa ushirikiano mkubwa sana. Sasa juzi nadhani wiki hii, mimi nilikuwa nipo natazama nadhani mpira wa Simba siku ile wanacheza. Tulikuwa tunajiandaa kuangalia, tukaona tangazo kwamba rais anataja baraza. Alivyotaja baraza, unajua kukaa na kuangalia sio jambo jepesi, ila nilikuwa na mama yangu mzazi. Na ninapata bahati mara kwa mara, kila ninapotokea mara nyingi huwa nakuwa na mama. Basi naambiwa waziri wa maji Jumaa Aweso. Kwa hali ya kawaida mtu mwingine unaweza ukashangilia, ukarukaruka, lakini mama alilia sana. Yaani anaona kabisa jukumu lililokuwepo mbele yangu ni jukumu kubwa sana. Niwape challenge tu kwamba bunge lipo wabunge zaidi ya 393. Kuna maprofesa pale, kuna viongozi wa aina mbalimbali, kila mtu mwenye weledi wake, wakubwa wadogo, lakini rais pamoja na wasaidizi wake, makamu wa rais na waziri mkuu na vyombo vyake vikasema hapa awepo Aweso. Sasa tuna challenge, si mimi kwangu na hata nyinyi kwenu. Waswahili wanasema ukiaminiwa aminika. Mimi nimeaminiwa kuwa waziri wa maji, lazima tuaminike. Waziri wa maji si haina maana kwamba nitafanya kazi mwenyewe, haina maana kwamba basi nina akili zilizopitiliza kuliko wengine. Hapana. Sekta yetu ya maji ina changamoto nyingi, na tunatambua kabisa ukimsaidia mtu maji au ni sekta ambayo inahudumia uhai wa watu wetu. Tukenda ndivyo sivyo, manake tunapoteza uhai wa Watanzania. Tukenda ndivyo hivyo, maana yake tunalinda uhai wa Watanzania. Mimi sipo tayari kupoteza uhai wa Watanzania. Lakini lipo swali la kujiuliza, unaweza ukawa na baba mzazi Aidha baba mzazi ana mtoto au ana watoto, lakini baba mzazi huyo mwenyewe anasononeka, anahuzunika, yawezekana na familia yake pia inalalamika, ina malalamiko. Hivi wewe kama mtoto unajisikiaje Morwasa? Unajisikia vibaya? Yaani ukimuona mzazi wa familia na wewe mtoto upo ama watoto mpo, analalamika, anasononeka, anaumia, Na wewe kijana upo ambaye aliyekuzaa, kama kweli mtoto mwadilifu, basi lazima ujisikie vibaya. Rais wetu anahuzunika, rais wetu anasikitika, rais wetu tunamnyima nafasi ya kuweza kuanza mambo mengine makubwa sana ya kuwasaidia Watanzania. Anatumia muda mwingi sana kufikiria namna gani Watanzania watapata huduma ya maji. Lazima tumsaidie rais wetu. Hatuwezi kukubali kuona rais wetu anasononeka. Hatuwezi kukubali kuona Watanzania wakilalamika na sisi tupo. Malalamiko makubwa mamoja ambayo yanawaumiza Watanzania kwenye mamlaka zetu za maji, nitazungumza kwenye huko maji vijijini na maeneo mengine. La kwanza, mamlaka nyingi zetu za maji pamoja na jitihada kubwa za serikali kuwekeza miradi ya maji Watanzania wapate maji, lakini ipo changamoto ya watu kufanya kazi kwa mazoea. Ipo changamoto ya watu yani kuzoea shida za watu. Kwa mfano, mwananchi wa kawaida kabisa anaweza akatuma message kwa mamlaka husika kwamba kuna bomba limepasuka hapa, tunatakiwa tuje kuzibiwa tuendelee kupata huduma ya maji. Inawezekana hata hiyo message asijibiwe kabisa, lakini mwananchi huyo huyo baada ya kuona hajajibiwa, yani anajituma na anachukua hadi clip, wakati mwingine anatuma kwa waziri ama naibu waziri ama kiongozi yoyote wa wizara. Na wewe ukiichukua, ninyi mna magrupu yenu, unaituma huko, basi utapigiwa simu hizo, mheshimiwa, tushalifanyia kazi haraka haraka na picha na kutumia, mambo yako vizuri sana. Uharaka ule ambao mmeufanya baada ya kuambiwa na kiongozi wako, unashindwaje kuufanya kwa mwananchi ambaye wewe ndio bosi wako, ambaye anakusababisha upate mshahara? Tusizoee shida za wananchi. Lazima tuwasaidie mabosi wetu wananchi ambao wanaotufanya tuwepo hapa. Mwananchi amekatiwa maji wakati mwingine, wala yani sio kwamba labda msumbufu kwenye kulipia bili yake ya maji, inawezekana tu imepitia changamoto kidogo. Leo mtu umeuziwa tu na mkeo au umefanyaje, unasema kata tu. Zipo busara ambazo mnaweza mkazifanya. Wapo unaona kabisa huyu, hatusemi kwamba watu wasilipie bili za maji. Mtu unamuona anatumia maji na unamuona kabisa huyu ni mkorofi kwa sababu tupo nao kila siku, unachukua hatua. Lakini kuna wengine kabisa unaona kabisa hapana, tuendeke sisi wote tunaishi kwa mahusiano mazuri, tutengeneze mahusiano mazuri na watu wetu. Wakati mwingine mtu anaweza akapata tatizo kwenye maji, anaweza akapiga simu. Sizungumzii mamlaka hii, nazungumzia hapa mimi ndo natuma message kote kwamba bwana, kuna tatizo sehemu fulani hapa, naomba tuje kusaidiwa. Mtu anamjibu sina usafiri. Sasa mwananchi anaweza kukuletea usafiri? Tabia hiyo ikome.
Jua kwamba jukumu unaenda kufanya ni kubwa sana, na sisi kama watendaji, Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba pia hatutakuwa vikwazo. Umeongea mengi sana kwa uchungu, Lakini najua nia yako ni njema na sisi tutakusaidia wewe kama wewe unavyomsaidia Mheshimiwa Rais ili maono yake yaweze kutimia, na sisi pia tutakusaidia wewe kwenye hili, na sisi wala hatuwezi kuyumba. Kwa hiyo tuko pamoja.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.